Levi JOSEPHINE MWASULAMA akiingia huko atakuta hivyo vipande.
Mtumishi wa Mungu.
Sasa hebu nizungumzie sasa hii namba 2 kwamba Mungu alisema mwanamke atii, mwanaume atii, apende.
Okay. Apende. Ndio.
Maanake kila mmoja akae kwenye nafasi yake.
Amina.
Sasa siku za leo utakuta mwanaume hajakaa kwenye nafasi yake na mwanamke hajakaa kwenye nafasi yake, anataka kunipanda kichwani.
Wanasema anataka kunipanda kichwani.
Na mwanaume akiweza kuonyesha kumpenda mke wake kwa vitendo, alafu huyo mwanamke asimheshimu, ana shida huyo mwanamke.
Okay.
Wanawake wanashindwa, yaani anashindwa kufanya ile heshima kwa sababu mwanaume hawezi kuongea na mke wake vizuri, ni mkali, yaani mwanamke amemfanya tu kama chombo fulani hivi cha kuzalia tu, yaani ni kiwanda tu cha kumtotolea watoto, lakini yaani hajamweka kuwa huyu ni mtu muhimu katika maisha yake.
Kweli. Sema mama. Hapo kama umenichekesha kidogo.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa mwanamke anaishi mle ndani kama
Hana uhuru.
yuko polisi.
Au yule mtu ambaye amefungwa yuko ndege kwenye tundu.
Ehe.
Eh?
Yaani mwanaume maneno anayoongea ni makali. Unajua si wanawake tunapenda kudeka, Joni.
Kweli najua.
Mimi ni mtu mzima na miaka 50 lakini mpenzi nadeka kwa mume wangu.
Baby vipi?
Sasa mtu anataka kudeka ni mwanaume sasa, ha, mambo gani haya?
Ushaanza, ushaanza.
Ushaanza, ushaanza.
Utoto huo.
Utoto huu, utoto huu. Na kuna wakati unakuta anaongea hivyo vitu saa zingine mbele hata za watoto.
So.
Watu wanasemaje? Watoto msiwaonyeshe mapenzi, yani watoto wasione mapenzi. Lakini je, watoto waone ngumi zenu?
Tujiulize.
Kipi wanatakiwa kuona watoto?
Utuambie.
Watoto wanahitaji kuona mapenzi mnayoyafanya baba na mama.